Kwa majina naitwa Dr. Irene Makundi, ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, idara ya magonjwa ya ndani. Siku ya leo tunapoadhimisha siku ya UKIMWI duniani ambayo ina kauli mbiu inayosema tuiache jamii katika kuongoza mapambano dhidi ya virusi vya UKIMWI, tunasisitiza matumizi sahihi ya dawa za kurefusha maisha ambazo ni ARTs. Tunasisitiza watu ambao wanaishi na virusi vya UKIMWI watumie dawa hizi kwa usahihi kama walivyoelekezwa na wataalamu wa afya ili waweze kujikinga na maambukizi madogo madogo ya magonjwa ambayo tunaita ni opportunistic infections. Lakini kwa matumizi sahihi ya dawa hizi za kufubaza virusi vya UKIMWI inawasaidia pia wanakuwa na afya nzuri, lakini pia inawasaidia watu ambao wanaishi na virusi vya UKIMWI au maambukizi ya virusi vya UKIMWI wasiweze kusambaza au wasiweze kuambukiza watu wengine ambao hawana virusi hivi vya UKIMWI. Kwa hiyo tunasisitiza jamii iendelee kuwasaidia watu ambao wanaishi na virusi vya UKIMWI ili waweze kutumia dawa hizi kwa usahihi. Mtu huyu anayeishi na virusi vya UKIMWI kama atatumia kwa usahihi na kila siku kama alivyoelekezwa na mtaalamu wa afya, virusi hivi vinaenda chini, kwa maana kwamba vinakuwa havizaliani kama vilivyokuwa vinazaliana wakati hatumii dawa za kufubaza virusi vya UKIMWI. Maana hiyo ni kwamba virusi hivi vinakuwa chini sana, tunaita undetectable viral load, vinakuwa chini ya kopi 50 kati ya milimita ya damu ambayo itakuwa imepimwa. Na mara nyingi zinapokuwa chini namna hiyo, mashine zetu ambazo zinapima wingi wa virusi ama viral load, mashine hizi zinakuwa haziwezi kudetect au haziwezi kuona vile virusi vikiwa chini kabisa. Kwa hiyo vitaleta majibu ambayo vinasema ni undetectable viral load, yaani ni maambukizi ambayo hayawezi kusomwa na mashine. Lakini kwa hili haimaanishi kwamba mtu huyu hana virusi vya UKIMWI, ila tu ni kwamba mashine imeshindwa kuvisoma kwa sababu ameshavifubaza na vimeshindwa kuzaliana kwa wingi. Maana hiyo ni kwamba viko chini sana kwa namba, kwa idadi ya namba ambayo mashine inaweza ikasoma. Kwa maana hiyo basi, kwa wale ambao wamepima viral load au wamepima wingi wa virusi wakaambiwa kwamba ni undetectable, yaani ni virusi ambavyo vimekuwa chini mno kiasi kwamba mashine haiwezi kuvisoma kwa wakati ule, haimaanishi kwamba huyu mtu amepona virusi vya UKIMWI. Inamaanisha kwamba virusi bado vipo, lakini huyu mtu anatumia dawa zake vizuri na anaendelea vizuri, na virusi vimeenda chini kwenye kuzaliana na virusi vimeenda chini kwa idadi ya namba. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba mtu huyu anatakiwa aendelee kutumia dawa zake kama kawaida, asiache dawa wala asiseme kwamba amepona virusi vya UKIMWI, aendelee kutumia dawa za kuendelea kufubaza. Na faida yake kubwa ni kwamba mtu huyu atakuwa na nguvu, atakuwa na afya njema, ataendelea na kazi zake vizuri, hatapata magonjwa ya ambukizi ya hapa na pale, na ataweza pia kuishi bila kuwaambukiza wengine. Atapunguza hatari ya maambukizo kwa watu wengine ambao hawana virusi vya UKIMWI. Kwa hiyo wito wangu mkubwa ni kwamba watu waendelee kutumia dawa za kufubaza virusi vya UKIMWI hata pale ambapo wameambiwa virusi haviwezi kusomwa na mashine. Lakini pia wito wangu mwingine kwa jamii ni kwamba iwasaidie watu hawa, kwa sababu ugonjwa wa UKIMWI sasa hivi imekuwa tu ni kama magonjwa mengine. Mtu anaweza akawa na virusi vya UKIMWI akawa anatumia dawa zake na akaendelea na maisha yake vizuri kabisa. Hakuna haja ya kumnyanyapaa, hakuna haja ya kumnyanyasa mgonjwa kama huyu. Kila mtu aendelee na matumizi yake ya dawa ya kufubaza virusi vya UKIMWI kwa usahihi, na hivyo tutaweza kupunguza maambukizi hata kwa jamii yetu ambayo inatuzunguka. Na tunaishukuru pia serikali kwa sababu inasaidia upatikanaji wa dawa katika level zote, kuanzia ngazi za chini kabisa dawa hizi zinapatikana na watu wote wana uwezo wa kwenda kituo chochote cha karibu alichonacho mtu yoyote ambaye ana maambukizi na akapata dawa hizi za virusi vya UKIMWI.